Nimeota Kamila ananichoma kisu cha tumbo.
Hmm? Yaani inakuwaje mpaka umuote Kamila? Kwamba unamwaza sana?
Babe, I know nimekosea, lakini hii silence treatment kwa kweli inaniumiza sana moyo wangu. Naomba nisamehe mume wangu, nimejirekebisha.
Hivi unajua ni kiasi gani umeumiza hisia zangu? Umenifanya nijihisi kama vile hautaki kuzaa na mimi kwa sababu umeona mimi siwezi kuwa baba bora kwa watoto wako.
I know babe, ndio maana nimeomba msamaha, naomba nisamehe. Mimi sihitaji kabisa mimba ingia kati hatuko sawa. Ndiyo baby, mimi niko tayari kukuzalia idadi ya watoto wote utakaotaka. Naomba nisamehe baba wa wanangu.
Sasa sikia nikwambie, naenda bafuni kuoga, nikirudi tunakiwasha mpaka asubuhi. Nataka tuwatafute watoto wengi, sawa?
Anything for you mume wangu.
Chapa.
Lakini babe, si uliniambia leo unawahi kurudi nyumbani?
Hey, wife. Mbona nimewahi kabisa. Tena naona kama nimewahi sana.
Mwenzako nimekumiss unajua. Kwanza pole na kazi.
Thank you, honey.
Umeniletea nini?
Nimekuletea matunda ili uongeze nguvu.
Asante sana mume wangu. Haya basi twende ukaoge ule, alafu tumuongezee mtoto masikio.
Ah, mimi leo nipumzishe bana. Yaani unakuwa kama sio mjamzito babe.
Lakini si ni muhimu mume wangu, madaktari wenyewe wameshauri hivyo.
Ah, mimi.
Haya, twende basi ukaoge afu ule.
Sasa kama ni hivyo mpaka miezi 9 ifike, si nitakuwa sina magoti.
Haya, twende.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine.
Ah, tutakuwa tunaishi wote hapa. Sio kwa nyumbani kabisa.
Sawa, nashukuru.
Pole na kazi mume wangu.
Thank you, wife. Ah, shukrani sana, shukrani. Kamila, huyu anaitwa Heavenland. Ni mwanamke wangu kipenzi. Ah, baby. Huyu ni Kamila, atakuwa anatusaidia katika shughuli za nyumbani hapa. Lakini pia yuko vizuri sana kwenye mambo ya kukarangiza pale. Kwa hiyo mtakuwa mnashirikiana kwa pamoja.
Haya, karibu.
Asante.
Nimefurahi sana kukujua. Ah, twende nikakuonyeshe chumba cha kupumzika.
Alafu babe, inabidi Kufanya ultrasound tujue mtoto wetu ni jinsia gani, ili nianze kufanya maandalizi ya nguo za mtoto.
Haku mimi sitaki mamionzi kwa mwanangu. Mwisho aje apate shida bure.
Wewe nani amemwambia mionzi ina shida?
Bana mimi sitaki. Akishazaliwa ndo utajua utaenda kununua.
Shida unafananisha kipindi kile na sasa hivi ni uoga wako tu.
Yaani kipindi kile baada tu ya mtoto wangu kupigwa ultrasound, mashida ndio yakaanza kuanzia hapo. Yaani mimi sitaki hata kusikia hicho kitu.
Sio wewe uliniambia niachane na mambo yaliyopita. Sasa mbona wewe unaendelea kuyashikilia?
Brady, mimi sitaki.
Sio kanimeza. Alafu miguu kama imeanza kuvimba. Kwani?
Heaven, nilikuwa nataka nikaandae chakula ila sijajua leo mtapendelea kula nini.
Oh. Mume wangu anapenda sana wale samaki. Tena anamisi sana waliopikwa nyumbani.
Basi sawa, ngoja nikaandae wale samaki.
Okay. Sasa fanya hivi. Nataka unisaidie kitu kimoja. Nataka unisaidie kuandaa vitu vyote. Alafu utanielekeza tu. Mimi nitafanya kila kitu mwenyewe.
Sawa, hamna shida.
Haya, niandalie kila kitu.
Sawa.
Babe, are you okay? Huh? Unajisikia vibaya au kuna shida gani?
Babe, nimeota ndoto mbaya sana. Naogopa mno.
Ndoto gani hiyo inakufanya mpaka uwe mnyonge hivi?
Nimeota Kamila ananichoma kisu cha tumbo.
Yaani inakuwaje mpaka umuote Kamila? Kwamba unamwaza sana?
Hapana, mimi simwazi. Mimi pia ndio nashangaa kwa nini nimemuota kipindi hichi ambacho nina mimba tena. Naogopa.
Nisikilize wife. Sitaruhusu kitu chochote kibaya kikukute wewe au mtoto wetu. Umeelewa? Hiyo ni ndoto tu, wala haina maana yoyote. Kwa we're out. Sawa mama?
Sawa baba.
We're out, wala usiwe na hofu. Niko hapa mume wako. I love you.
Love you, Mom.
Ooh, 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 ooh.
Na, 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 na. Hivi kweli ulinipenda?
Kamila,
Maana naona naumia kila siku mimi.
Kamila,
Kuna shida gani?
Mbona unalia?
Nipo sawa.
Hakuna mtu ambaye yuko sawa alafu alie bila sababu. Hebu niulize, shida ni nini?
Nimemkumbuka sana mume wangu. Baada ya kuona wewe na mmeo mpo vile na furaha.
Ina maana umeolewa?
Tayari tushaachana.
Sasa Kamila, yule mimi ni mume wangu. Na tunapendana sana. Sasa wewe utakuwa ni mtu wa kuumia kila siku? Au uende nyumbani ukapumzike?
Hapana. Haitakuwa endelevu. Haitajirudia tena. I'm sorry.
Haya, sawa. Bana baby, niache. Hivi baby. Unajua nimemkuta Kamila analia?
Analia? Kwa sababu gani?
Anasema wakati ule unanikiss, unanibeba, kumbe alikuwa anamkumbuka mumewe.
Kamila ameolewa?
Ila anasema ameshaachana.
Au tumbadilishe tulete mwingine. Unajua wanawake za watu walioachika wanakuwa na mambo mengi sana. Cha kwanza hatujui kwa nini ameachika kwenye ndoa yake. Asije akatulipizia visasi vyake huko ndani.
Mimi kwa mimi ninavyomuona Kamila, hana hata shida. Ni mtu mzuri tu.
Okay, sawa, kama umeona hivyo mimi sina tatizo kwa sababu mimi nimemleta ili akusaidie kazi za nyumbani. Njoo basi.
Ooh, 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 oh, oh, na, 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 na. Hivi kweli ulinipenda?
Heaven, natoka mara moja naenda kununua vitu vya jikoni.
Maana kila siku mimi tu.
Haya, sawa.
Hivi kweli
Utapakumbuka lakini?
Ndiyo, napakumbuka.
Sawa, kuwa makini.
Sawa.
oh, na, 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 na. Oh. Umebadilika mpenzi wewe. Umebadilika mpenzi wewe. Naona umebadilika mpenzi wewe. Umebadilika mpenzi wewe. Nimekosa nini? Hujasema, hujasema. Kwani kosa nini?
Ah, mzee mwenyewe.
Hujasema.
Mambo vipi?
Wagwan, wagwan.
Kama kawa.
Shem, darling.
Shemeji huyo.
Mr. and Mrs.
Shem.
Bryden.
Karibuni.
Asante, karibu.
Karibuni.
Nikosa nini?
Karibu mkae bwana.
Mbona usimame utupokee shemeji? Au hujapenda ujio wetu? Habari.
Salama, karibuni.
Kwema. Asante sana.
Asante.
Niambie kaka.
Karibuni.
Naendeleaje?
Shukuru Mungu, vipi nyinyi?
Basi hatujambo, tunamshukuru Mungu. Bwana, leo nilikuwa na ruti nyingi sana.
Next week ni birthday ya Mama Kija. Yeah, kwa hiyo nimetoka kuangalia wapi nitafanya booking kwa ajili ya kumfanyia kapati kidogo, si unajua nimpongeze mke wangu. Lakini sasa kila mahali napoenda nakuta mwanangu tayari wameshabook. Kwa najiuliza sasa nifanye nini? I'm very tired, nachoka man.
Sasa Bryden. Unajua ni kitambo hatujakaa hivi kama familia.
Yeah, sure.
Especially tangu Clara amebeba mimba. So mimi na wazo moja. Unaonaje hiyo birthday mkaifanyia kwetu hapa? Ikawa ni family party, lakini pia tukawa kama vile tumekutana, tuka have fun. Na mimi na mke wangu kipenzi tulikuwa tumepanga tuwafanyie surprise ya kumpongeza mama Kijacho na baba Kijacho hapo. Kwa hiyo pia tunaweza tukatumia hiyo kama opportunity ya kuwapa chochote kitu tulichoandaa. Then birthday ikawa imeenda fresh. Au sio wife?
Ndio maana nakupenda mume wangu.
Yeah.
Unakuwa una mawazo mazuri sana.
Na wewe mama?
Mimi naungana tu na bibi yake Kevin hapa.
Okay. Kama mama watoto wameshapitisha na nyie familia mmepitisha, mimi ni nani nipinge?
Basi
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba mimi niko peke yangu. Wazo langu halikuwa sawa. Eti.
Ana tumaanishi hivyo, tunamaanisha wazo langu ni zuri zaidi.
That's good. Nafikiri basi tutafanya hivyo.
Yeah, it's a good thing mzee, itakuwa poa.
Sure. Basi cha kufanya hapo ni mpange hiyo siku, sijui mtatupikia nini. Kwa budget za huko niachane nazo.
Yeah, achana na hizo budget mzee, sisi we're going to handle this.
Haya, mimi ni hilo tu. Mimi ngoja nikampumzishe mama Kija. Maana leo amezunguka kama pia.
Una mbwembwe jamaa.
Kitu chake bwana.
Msubirie basi hata msosi tule alafu muende.
Ah, tutaenda kula nyumbani kwetu mzee. Tutaenda kula nyumbani kwetu. Huku kwenu tutakula hiyo hiyo next week.
Ah, Shem, chakula kiko jikoni ujue.
Hatuna kitu tunasubiri mzee. Sisi tunapita.
Unawahi shemeji.
Ah, no, ni muda kwa sababu mke wangu amechoka sana hapa.
Una mbwembwe wewe.
Haya, karibuni tena.
Nafikiri kwa sababu tutakuja, hamna kitu kitaharibika. Yeah.
Basi sawa, ngoja sisi tuwatoe.
Si ndio? Na.
Mama.
Shemeji. Na mambo yenyewe. Basi mama, sisi tutawasiliana.
Yo, imeisha mama.
Big time. Shemeji.
Shemeji.
Haya, ufike salama.
Baki salama. Haya, baki salama.
Baba na mama
Wewe. Hey. Salimia shemeji.
Tulikuwa tumeishia
Hapa.
Tukalale.
Saizi.
Unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo, huwezi amini unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha.